Wilson ORUMA, mzee wa Jambia, baada ya Dar es Salaam Africa kukubali kichapo katika ardhi ya ugenini dhidi ya Ihefu Sport Club kwa kupoteza kwa magoli 2-1. Mzee wa Jambia anasema rasmi Ihefu FC ni mabingwa wa kuwatoboa Young Africa. Kila timu duniani inacho kitimu kikorofi tu bila sababu dhidi yake. Ihefu taratibu anachukua hiyo sifa dhidi ya Young Africa. Msimu uliopita Ihefu ndo walivunja unbeaten ya mechi 49 kwa Young Africa kwa ushindi wa magoli 2-1. Msimu huu Young Africa alikuwa hajapoteza mechi 9 ndani ya dakika 90 kwenye mashindano yote. Ihefu anamfunga tena goli 2-1. Young Africa hawana hicho kikosi kipana wanachosema. Leo mwalimu amefanya mabadiliko ya wachezaji 8, lakini Khalid Aucho alikuwa nani? Sure Boy na Zawadi Mauya hawawezi kuwa Khalid Aucho. Skudu hawezi kuwa Max Nzengeli, Kibwana sio yao. Tactical Sports on Zuberi Katwila. Kwenye posti analysis ameelezea ubora wa Young Africa na namna waliofanikiwa kuwazuia. Midfield pressing pamoja na kuzuia winger play, fullback za Ihefu, Rashid na Kendi hawakutoka kabisa eneo lao la kuwalinda Skudu na Moloko. Kila goalkeeper bora duniani anaweza kuwa na siku mbaya ofisini. Leo ilikuwa ni zamu ya Djigui Diarra, hawezi kuepuka lawama kwenye bao la kusawazisha la Ihefu. Alitaka kudaka mpira ambao alitakiwa kuupanchi utoke juu ya lango. Leni Kisu anapenda kuwafunga Young Africa. Msimu uliopita alifunga bao la pili akiadhibu makosa ya Dickson Job. Leo amefunga bao la kwanza kuadhibu kosa la Djigui Diarra, na kwenye haya magoli yote assist alitoa El Tigo Never Tigere. Charles Ilanfya ndo angeweza kuwa Clement Mzize wa Simba Sport. Ukimtazama Charles unamuona namba 9 aliyetimia kila idara. Hebu tazama bao alilofunga, fantastic finish, lakini anaweza kuja kufunga tena Aprili mwakani. Inconsistency is killing your brother. Clement is becoming more all around striker. Amehusika kwenye goli 3 ndani ya mechi 3. Kwenye hizi mechi zote ameonyesha sifa za mshambuliaji wa kisasa. Dhidi ya Melek kuna goli la movement kali na uwezo wa kutumia kichwa chake. Leo ametengeneza bao la Pacome Zouzoua. NBC ilete dakika 10 kama EPL tu. Walichokuwa wanafanya Ihefu kujilaza uwanjani ni utoto na ushamba. Chezeni mpira, mwenye uwezo ashinde. Mashabiki wa Young Africa ni washamba, kumpiga na chupa za maji golikipa wa Ihefu haikubaliki. It's unacceptable. Full time Young Africa wakapoteza 2-1, anasema Wilson ORUMA, mzee wa Jambia, akichambua mechi nzima, ubora wa Young Africa, mapungufu ya Young Africa, lakini pia akigusia kwamba Young Africa hawana kikosi kipana kama ambavyo wao wanajisifia, kutokana kwamba Kibwana hawezi kuwa yao, Sure Boy hawezi kuwa Khalid Aucho, Zawadi Mauya hawezi kuwa kama Max Nzengeli, Skudu hawezi kuwa Maxi na wachezaji wengine, kwa maana vimepelekea kupoteza mchezo wa leo na kuacha alama 3, huku kitimu kikorofi kwa Young Africa kikiwa ni Ihefu.